Endesha maisha kwa kusikiliza Mungu anasemaje na sio watu watasemaje kuhusu wewe. Bwana sifiwe. Kwa sababu ukisema jamani sasa watanionaje? Hiyo ya sasa watanionaje ndio kisa cha watu wengine wanaamua wanakuwa wezi, wengine wanaamua wanakunywa madawa kulevya, wengine wanaamua wanajiua kwa sababu tu anasema sasa wale rafiki zangu mimi watanionaje kwa mfano. Badala ya kujiuliza Mungu atakuonaje, wewe unasema wale watanionaje. Kwa hiyo jamani, dunia ina kelele nyingi. Bwana sifiwe. Dunia ina kelele nyingi mno. Dunia ina kelele nyingi mno. Kwa hiyo usipokuwa na focus ya kumfocus Mungu, wewe mfocus kwa Mungu, hizi kelele za watu si watakuonaje, wewe tu ignore. Bwana sifiwe. Kwa sababu ukimsikiliza Mungu na kufocus kwake ndo utapata suluhisho, utapata maana ya kwa nini Mungu hajibu, kwa nini Mungu yupo kimya. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3. Yeremia 33 mstari wa 3 anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu. Niite nami nitakuitika. Ni kweli wengi tunamuita, unaomba, unaomba. Kwa hiyo anasema ataitika. Sasa kuitika, lakini swala la kukuonyesha hayo mambo sasa ni swala lingine. Maana anaweza akaitika lakini asikuonyesha hayo mambo kwa wakati uliotarajia wewe, akakaa kimya. Sasa Mungu anapokaa kimya maana yake nini? Kuna maana nyingi sana Mungu anapokaa kimya. Jambo la kwanza ni kwamba Mungu anakuandaa, yani hauko tayari kupokea hicho kitu. Mungu yuko kimya kwa sababu akikuangalia anakuona hauko tayari kupokea hicho kitu unachoomba. Tukumbuke Mungu wetu ni Mungu wa kanuni, na Mungu anatujua vizuri sana zaidi sisi tunavyojijua. Kwa mfano, mama mjamzito, mama pale anapo conceive lazima ajue kwamba kuna kusubiri. Sasa kama tu ni mama, wewe mama kapata ujauzito, anaanza jamani, sasa mbona Mungu sasa mtoto azaliwi? Nataka mtoto wangu, nataka mtoto wangu, nataka mtoto wangu. Sasa mtoto mama bado hajakomaa. Mtoto lazima akae tumboni miezi 9, yaani apitie hatua zote mpaka akomae. Sasa yuko tayari atazaliwa. Bwana sifiwe. Kuna watu hapa tangu Januari mnamsumbua Mungu, eh? Mungu kwa nini? Mungu Januari unaomba tu. Februari, March, April, May, June, July, August, September, sasa tunaingia Oktoba. Bado tunambananisha Mungu. Na imefika hatua sasa, kwa sababu tunaona kama hajibu, tumesha ignore kwamba sasa Mungu mwenyewe bana naona kama mimi bana hii bana mimi napoteza bana. Naona kama Mungu kama vile haniangalii. Basi bana mimi napotezea sasa. Usilaumu, bali endelea kusubiri.
Bwana sifiwe. Endelea kumngoja Bwana. Wewe unataka una haraka haraka tu, unataka uwe tajiri, eh? Unataka mambo yaende sawa, unataka kutoboa uende sawa sijui. Sasa rafiki yangu, unaweza kutoboa na miaka 22. Kuna mtu kwa mfano mtu ana miaka 22 anakuwa tajiri, ana hela nyingi miaka 22, lakini anakufa akiwa na miaka 45. Bwana sifiwe. Tajiri mkubwa kabisa, lakini miaka 45 chali kufa. Lakini kuna mtu mwingine Mungu anampa utajiri ana miaka 55. Bwana sifiwe. Amepewa utajiri ya miaka 45, ataishi mpaka miaka labda 80. Kwa hiyo usiwe na shida na swala kwamba vipi mbona umechelewa na wahi, hamna, ni swala la muda tu. Bwana sifiwe. Mungu tu yuko anakuandaa. Anaona kwamba huyu mtu sasa hivi nikimpa utajiri sasa hivi kwa umri huu ataisha kufa tu. Yaani sasa na mtoto ana miaka labda miaka 10 unampa aendeshe gari. Ndio utamfundisha ataendesha gari, atawasha gari ataenda, lakini hatakuwa na stamina ya kuendesha ile gari, baadaye atapata ajali atakufa. Kwa sababu mtoto mdogo bado hajui kuendesha gari na kudhibiti gari. Kwa hiyo it is matter of time. And usiangalie watu wengine kwamba kwa nini wao wako hivyo wewe uko hapo. No, they are just in their time zone. Bwana sifiwe. Hapa katika dunia kwa mfano kuna baadhi ya nchi hivi sasa hivi sisi ni mchana, kule wao wamelala ni usiku. It's just matter of time zone. Kwamba ni wakati wao sasa hivi sisi tu ni mchana, kule ni usiku wamelala. Lakini haimaanishi kwamba sisi ambao tuko mchana tuko na jua tuko tunaenjoy jua, haimaanishi kwamba sisi tu tutaishia kwenye jua, giza litakuja, usiku hatakuja. No, usiku utakuja. Kwa hiyo jua mchana au mchana na usiku huwapata watu wote, lakini kwa wakati tofauti. Bwana sifiwe. Kwa hiyo utajiri huwapata watu wote, lakini kwa wakati tofauti. Unaelewana? Na siku zote usijisumbue kuanza kuuliza mbona yeye, mimi mbona sio mimi, mbona ni yeye. Oh. Tena ikifika zamu yako utafanya, yani Mungu atafanya zaidi kuliko hata yeye. Cha msingi wewe endelea kukaa kwenye mstari. Changamoto ni kwamba watu wengi hawakai kwenye, wanavyoona kwamba wanachelewa, hawakai kwenye mstari, wanaanza kuyumbayumba mara huku mara kule. No, kaa kwenye mstari. Ukikaa kwenye mstari Mungu ataendelea kukutengeneza. Itakapofikia sasa ni wakati wake sasa, amesema sasa ngoja mtumishi wangu nimuinue, anakukuta bado uko kwenye kusudi lake, upo unafanya sawa sawa na mapenzi yake. Vile vile alivyoanza na wewe bado unaenda, atakuinua. Sio sasa yeye amekaa kimya, unaanza shortcut, eh? Unaanza shortcut mara hiki, mara umeomba labda miaka, labda una changamoto ya uzao. Unaomba mwaka kwanza hamna upate mtoto, mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane. Anakuja mtu, rafiki yangu jamani. Sasa ni gani hiyo unaomba wewe? Twende kwa waganga. Mtu mpaka anakushauri sasa, kwa sababu unaona kanisani vimeshindikana, mwende kwa waganga. Lakini kuna watu ambao nawafahamu, tena ni marafiki zetu, wamekaa kwenye ndoa miaka 12. Bwana sifiwe. Miaka 12 bila mtoto. Ndoa yao miaka 12. Mungu amekuwa akiangalia uaminifu wao kwamba ndiyo mimi sijawapa watoto, lakini je, nyie ni waaminifu kiasi gani? Lakini Mungu mwaka huu kawapatia mapacha watatu. Kwa hiyo kwenye kusubiri kuna compensation.
When you wait, God will compensate you. But when you wait in the Lord, sawa? Yaani unaposubiri katika Bwana. Tukubaliana hapa jamani. Tunasubiri katika Bwana.
Amen.
Sio tunasubiri katika kutangatanga. Subiri katika Bwana.
Amen.
Ukisubiri katika Bwana, Bwana akijibu ana compensate, anakufidia. Yoeli ngapi? 2:25 inasema nitarudishia miaka iliyoliwa na nzige.
Nzige tuta.
Ile miaka ambayo ulipata hasara, kama ni biashara, umefanya biashara miaka 10 hamna faida. Lakini Mungu ameona uaminifu wako, umekuwa ukifanya biashara, unatoa sadaka, yani umekuwa mwaminifu. Siku Mungu akikukumbuka anakufidia. Unashangaa anakupa tenda. Anakupa tenda labda ya milioni 500. Hiyo tenda yani unafidia hasara zako zote za nyuma.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tuwe tusubiri katika Bwana. Tusubiri katika Bwana. Tusubiri katika Bwana. Mungu atafanya makubwa kwetu. Na tuondoe ile hali ya kusema, tuondoe hali ile ya kusema kwamba watu watakuonaje, sijui muda unaenda. Muda hauendi. Ndio muda unaenda, lakini kwa Mungu bado tunasema miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku moja. Kwa hiyo wewe mwanadamu unaona kama unachelewa, lakini Mungu yeye anafanya kwa wakati, hawahi wala hachelewi, ila anafanya kwa wakati. Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaposema wakati mwingine Mungu anachelewa ni kwa sababu Mungu anatuandaa ili tuwe tayari kupokea zile baraka. Wakati mwingine baraka anazokuletea Mungu yani zinahitaji uwe na uwezo mkubwa wa kupokea zile baraka. Sasa hivi kwa mfano unaomba anakiangalia yani una kama tu kama kabakuli hivi. Anasema hebu ngoja kwanza huyu mtu nimuongezee, apanue labda upate kama vile kibeseni hivi. Halafu sasa anashusha kwa sababu uko tayari umeshaandaa chombo cha kupokelea zile baraka. Sasa hivi akikuangalia hauna chombo cha kupokelea baraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tuendelee kukaa katika kumngoja Bwana na tusinungunike kwa namna yote. Kwa hiyo Mungu anaipo kimya kwa sababu anatuandaa. Lakini labda mimi nataka nitoe mfano mmoja ambao unanihusu mimi mwenyewe katika kusubiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika kusubiri, lakini katika kuendelea kumwamini Mungu na kusubiri katika Bwana. Mimi wakati nataka kufanya PhD, maana mimi nilipomaliza tu degree ya kwanza nikaa kama miaka miwili, no, nikaa miaka ya miwili na nusu hivi. Alafu nikapata kazi. Nilipopata kazi tu nikapata na scholarship ya kwenda kusoma masters. Kwa hiyo nikasoma masters. Sasa nimetoka masters nikakaa kama miaka miwili nikataka kwenda kusoma PhD. Sasa yani mimi degree mpaka masters ilikuwa tu mteremko. Sasa kutoka masters kwenda PhD ikawa ni shughuli kubwa.
Ndio.
Yaani maana kupata PhD lazima, na mimi nilikuwa napenda kusoma vyuo vya nje. Maana mimi masters na PhD nimesoma nje, sijasoma Tanzania. Tanzania tu nimesoma bachelor degree ya kwanza. Ila masters na PhD nimesoma nje ya nchi. Kwa hiyo nikawa na tamani sana nipate scholarship ya kufanya PhD. Kwa hiyo nafanya application, nafanya application, nafanya application. Na kwenye PhD lazima kwanza upate professor ambaye yuko tayari kukusimamia. Yaani unamtumia email, unamwambia bana this is my idea, anapata ile idea yako, akikubali basi anakuambia basi fanya application, Hivi na hivi na hivi na hivi, and then anakupokea. Sasa nikawa naenda kanisani, natoa sadaka, fanya hizo applications, hamna. Nimefanya application zaidi ya 50, ndio moja ikakubali.
Amen.
Kwa hiyo unaona namna ambavyo kumsubiri Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa ananiandaa katika hizo process. Kwa hiyo more than 50 applications nikapata moja. Sasa cha ajabu, wakati Mungu amejibu, yani alijibu kwa ukubwa, kwa sababu nilipata scholarship tatu at the same time.
Ndio. Wow.
Kumbuka nilikuwa nimeapply kama zaidi ya mara 50 hivi nakosa, lakini zikaja zote at par tatu. Kwa hiyo zikaja mbili za kusoma Tanzania na moja ya kusoma nje. Sasa unajua si wabongo bana, au sio? Unachagua kwenda nje.
Ndio.
Kwa hiyo nikaenda nje. Kumbuka kwa sababu wakati huo nakumbuka mke wangu alikuwa anapenda naye kwenda nje. Kwa hiyo nilipokuja kwenda nje, nikasema, nilipomwambia mke wangu nikasema, chukua hiyo nje, kwa sababu anajua naye atakuja.
Yes.
Ni kweli alikuja. Kwa hiyo sisi tumekaa Ujerumani miaka 4. Kule tulizaa watoto wawili wazuri. Yeah. Sasa ikawa sasa hiyo ya PhD imeisha. Kwa hiyo nimetoka sasa PhD nimerudi Tanzania. Fanya kazi kidogo. By the way, mimi nafanya kazi university, sasa kwa mimi ni lecturer. Kwa hiyo nikafanya kazi, nikasema sasa mimi naona kama vile nimechoka masuala kufundisha, mfano kufundisha sijui wanafunzi, sijui nataka kidogo nipate uzoefu wa vitu vingine. Kwa hiyo of course bado kufundisha napenda naweza, lakini nikataka vile vile yani nijaribu katika mambo mengine kwamba kwani tu nimefanya PhD ili tu nifundishe, siwezi kufanya vitu vingine. Kwa sasa nikasema hebu nijaribu kitu kingine. Sasa katika hiyo kujaribu kitu kingine nikawa kwanza hicho chuo kiko nje ya Dar na mimi familia yangu iko Dar. Kwa sasa nikawa naenda mbele za Mungu nikasema, Mungu, naomba nipate kazi Dar ili nikae na familia, kwa sababu ndio nitaweza kulea vizuri familia na nini, nitakaa na mke wangu. Kwa hiyo nikawa nafanya applications mbalimbali mbalimbali, unaomba kazi hii, kazi hii, kazi hii. Alafu ni kazi ambazo ziko kwenye yale mashirika makubwa.
Ndio.
Mashirika makubwa. Kwa hiyo naomba, kila nikiomba tena, nakumbuka wakati huo nilikuwa namshirikisha hadi mchungaji wangu. Tena naenda kanisani natoa sadaka. Fanya application kama 37 hivi. Zote ola. Nakumbuka application fulani hivi ambayo nilifanya mpaka yani tulikuwa pale ofisini kwa mchungaji, no alikuwa ofisini kwa askofu. Yani kulikuwa kuna wazungu wametoka sijui Marekani wamekuja pale sijui na nani. Yani nikawekea mikono hiyo, nikasema jamani, sina baraka zenyewe hizo. Yani nimewekea mikono kama 7 hivi na sadaka juu, yani nimetoa sadaka ile, yani ile sadaka ile nzito nzito ya kuni, yani ile ya kuuma nikatoa. Lakini nenda kwenye ile interview nini, baada ya muda unajua unapokea, unajua ukiomba kazi halafu zikapita wiki 2, halafu ukaona email kutoka kwa ile sehemu uliomba kazi, halafu subject inasema your application for blah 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 blah. Inatakiwa ukiomba kazi ije employment, yani subject iseme employment offer, sio tena subject ya ile kwamba your application for the position of sijui nani nani manager sijui wa nini. No, inatakiwa ije job offer.
Ndio utakao upokee email za hivyo. Sasa unapokea email, we regret, we regret, we regret, we regret, we regret, we received so many applications, so however we regret to inform you that. Yani nilikuwa sipendi hizo email za hivyo. We regret, we regret. Nikasema yani pamoja na kutoa sadaka yote ile na maombi yote ya utumishi wote wa Mungu ameniwekea mikono, bado we regret. Nikasema what is this? Lakini Mungu anabaki kuwa Mungu. Kwa nikaendelea kukaa kwenye mstari, endelea kumsubiri Bwana. Kwa sababu Biblia inasema bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Sasa kwa nikamngoja Bwana. Basi ikatokea nafasi nyingine, nikafanya application, nikaomba, of course nikaitwa kwenye interview. Baada ya wiki mbili, sasa badala ya kupokea email ya kusema we regret, inaniambia job offer.
Hallelujah.
Kwa job offer wanasema please check this, this is your offer, this is your benefit, blah blah, this is what, this is that, this that. Benefits ziko hivi, ziko hivi. Yani tu niliinuka tu kwenye kiti nikasema, Mungu, hili jina lako lihimidiwe. Yani nikaa kimya kama nusu saa hivi, kama vile sielewi hivi. Baadaye nikajibu ile email nikamwambia okay fine. Maki waliniambia nitoe muda kwamba je, ile offer ninaikubali au naikataa. Nikasema I accept the offer. Basi nikachukua ile kazi ambayo ndo nafanya mpaka leo. Bwana asifiwe.
Amen.
So it took many, many, many a long time ya kusubiri, au sio? Lakini baadaye sasa nikawa namuuliza Mungu, nikamwambia sasa Mungu, bwana ulikuwa unipi zile kazi? Ananiambia zile kazi bwana, wewe zilikuwa hazikufai.
Amen.
Yaani hazikuwa yani level yako.
Yes.
Hazikuwa level yako. Kwa hiyo kwenye kusubiri Mungu anakupa nafasi ya kujifunza. Anakupa nafasi ya kupata mbinu mbalimbali. Kumbuka katika hizo applications, sio kwamba nilikuwa si apply naitwa kwenye interview, sio kwamba nilikuwa siitwi kwenye interview. Yaani mimi hizo application nilifanya application kama 37 hivi au na 8 au 40, lakini karibia application 30 niliitwa kwenye interview. Kwa hiyo nilikuwa nishakuwa ni mtaalamu wa interview. Yaani mimi sasa hivi, hata sasa hivi nikifungua kampuni ya kuajiri watu naweza, kwa sababu nimefanya interview nyingi mno. Yaani kama wewe umeitwa kwenye interview, wewe tu hapa nikupe technique, nitakufundisha kwenye interview watu, kwa sababu nimehudhuria interview nyingi mno. Unakwambia su yaani jinsi ya kwenda, sijui jina lako nani, tell us about yourself, jinsi ya kujieleza, tell us about your weakness and weakness, your strengths and weakness, najua wanataka nini. Kwa hiyo nilimsubiri mngoja Bwana. Sasa Mungu anapokuwa ipo kimya, jibu ni kwamba sio kwamba wewe umetenda dhambi, sio kwamba wewe labda anaona kwamba pengine kuna kitu ambacho sio kwamba hasikii, ameshasikia, lakini yuko anaandaa, yuko anakuandalia mazingira mazuri. Lakini wakati mwingine Mungu yupo kimya kwa sababu anatengeneza njia. Kuna njia zingine hizo, kuna maadui wamejaa huko, kuna sehemu ukipita utakuta vitu vya ajabu, utajikwaa. Kwa hiyo Mungu anaandaa njia vizuri. Bwana sifiwe. Anaandaa njia ili ukipita uwe salama.
Kwa hiyo tusiwe watu wa kunungunika pale Mungu anapokuwa hajibu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nilisema tulisoma katika Yeremia 3:3, Mungu anasema niite mimi nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Sasa swala ni kwamba are you ready? Kwa hiyo Mungu anapokaa kimya, anaona kwamba huyu mtu hayuko tayari. Ndiyo ataitika, lakini sasa kukuonyesha hayo mambo makubwa anahitaji kwanza akutengeneze. Kuna nguvu kubwa sana katika kusubiri. Kuna nguvu kubwa katika kusubiri. There is a power in patience. Na mtu yeyote ambaye ana sifa ya patience anaweza akakaa sehemu yoyote. Bwana asifiwe. Mtu yeyote ambaye ndani Mungu amempa uwezo na neema ya kuwa mvumilivu na kuwa na subira na uvumilivu, huwa huyo mtu anafika mbali. Kwenye ndoa, mwanamke ambaye anamvumilia mume wake atakaa na ndoa hiyo vizuri. Na mwanaume ambaye anamvumilia mke wake atakaa na ndoa vizuri. Lakini sio mwanamke ambaye mume tu kidogo ameyumba kiuchumi anaanza maneno maneno, anaanza maneno maneno. Kuwa mvumilivu. Bwana asifiwe. Mungu amenyamaza. Mungu kwa kipindi fulani amempitisha mume kwenye hali fulani ya maumivu. Kuna maumivu mume anapitia. Ni Mungu anamuandaa. Bwana asifiwe. Ni Mungu anamuandaa. Sasa wewe mwanamke, badala ya kumwombea na kushikamana na mume wako katika mapito anayopitia, wewe unaanza kumsema. Unaanza kama vile, yani kama vile unamkejeli. Kuna nguvu katika kusubiri. Na kwa nini Mungu anataka tusubiri? Anataka tukithamini kile anachotupa. Bwana asifiwe. Kitu ambacho umekisubiri muda mrefu unakithamini. Kitu ambacho umekipata kwa kusubiri sana, kwa shida, unakithamini. Ema angalia kina mama ambavyo wanathamini watoto wao jamani. Angalia namna ambavyo akina mama wanathamini watoto wao. Of course wanaume na sisi ndio, na sisi ni wazazi. Lakini when it comes kwa mtoto ambaye yani huwa anasema ana uchungu ule wa leba, ni mama. Anasema mtoto huyu nimembeba miezi 9 tumboni na nimeingia leba. Huwezi. Na ndio maana baadhi ya kina mama wao wanakuwa wakali wakienda huko kwenye shule. Kuna baadhi ya shule si walimu wanamisiti watoto. Anasema we mwanangu unafanya hivi we. Kuna baadhi ya kina mama wanakuwa, kwa sababu ni kweli watoto wamewapata kwa shida. Tena kuna wengine hadi wafanyia operation. Siku moja mke wangu alikuwa anamwambia mtoto wetu wa kwanza, you see David, you know I was operated when I was giving birth to you, you know I was operated, eh? Oh mama, sorry. Sasa of course yeye hajui. Yani wanawake wanapitia maumivu. Sasa ni namna ambavyo, kwa hiyo hata kuna jambo wewe unaliombea, Mungu hajibu. Mungu bado yupo kimya. Anataka akuone, je, utaendelea kumpenda pamoja na yeye hakujibu? Anataka aone upendo wako, aone commitment yako, aone namna gani. Yani Mungu anakutest, je, are you ready? Hata katika Namna katika hili. Kwa hiyo kile kitu ambacho Mungu anakuwa anaandaa, kwa sababu ni kikubwa, anakuandaa ili ukikipata ukithamini. Bwana asifiwe. Kuna baadhi ya wadada hata wakaka, yani hawathamini ndoa zao kwa sababu ndoa zao walizipata kirahisi rahisi tu. Yaani kuna mwingine tu yeye alienda kwa auntie akamkuta dada akaongea, sasa nani John, unajua huyu binti yuko hapa, alafu unajua hajaolewa, yupo hapa na nani. Kwa hiyo kidogo tu wamekutana, baada ya mwezi sijui miezi miwili wanaanza kutangaza uchumba, mara ndoa sijui nini. Yaani ni ndoa faster faster tu. Sasa ndoa kama hiyo kuna baadhi hawaithamini kwa sababu Mungu yani anaona kwamba sasa yani haoni kama yani kuna investment ambayo ameifanya. Lakini kuna mtu hapa, huyo mdada, kuna mtu amemchumbia mtu miaka 3 ndio mtu anasema ndio. Bwana sifiwe. Ile kuna mkaka yani amemfukuzia huyo dada, we kamfukuzia we tangu yuko chuo, akamaliza chuo, haya yuko tena mtaani huko, si kapata kazi si ya Arusha, anafuatilia, anamhamisha mpaka sasa bana rudi da, mpaka anamrudisha da. Unaona? Kwa hiyo anamfuatilia miaka 3 mpaka yule dada anasema sawa sasa sawa, ndio. Yule kaka kwa namna alivyo invest muda na resources kumpata yule dada na baadaye akamuoa, yani atathamini kwamba lakini wewe bwana ulisumbua sana bwana. Wewe ulisumbua sana. Lakini nimekupata. Kwa hiyo atathamini kile kitu. Lakini hii tu ya faster faster tu, unakuja tu unakutana na dada hapa, mnaongea tu dakika 2, mara mmeshaenda kwao si mahali nini. Faster faster. Hivyo vitu huwa vina changamoto. Kwa hiyo unapoona Mungu amekaa kimya, ni kwamba Mungu anaandaa kitu kizuri. Na ndio maana unajua wakati mwingine hizi methali za Kiswahili zinakuwa zina maana. Wanasema mambo mazuri hayahitaji. Alafu kuna methali inasema haraka haraka haina mvumilivu hula. Kwa hiyo tuwe wavumilivu. Bwana sifiwe. Tuwe wavumilivu kwa sababu kuna vitu vizuri vinakuja mbele. The future is more bright. The future is more bright. Sawa? Wewe tu ni dada tu, unakutana tu na mkaka, kaka anakusumbua sumbua pale, mwambie okay, bye bye. The future is more bright. Unachana naye. Songa mbele. The future is more bright. Kuna kazi hapo umeomba, sio anakusumbua sumbua kazini, ajira, sio bara, sio nakufunza kazi haya. Fine, sawa, asante. The future is more bright. Kwa hiyo ile kazi unaachana nayo, unakaa baadaye unatafuta kazi nyingine, maisha yanaendelea. Lakini ukianza kuwa kumuuliza Mungu, Mungu, why me? Yaani hapo kuna mfanyakazi karibia 10, why me? Kumbe unatakiwa uende ufungue kampuni yako. Sawa? Yaani Mungu amekuona kwa jinsi ulivyo wewe na skills, and you are very bright, unavifanya. Yaani anasema wewe you need to be a CEO of your own company. You don't deserve here. Kwa anakuambia ondoka kwa sababu wewe unafaa kujitegemea. Bwana asifiwe. So tuwe watu wa rohoni zaidi. Tukiwa rohoni na nimesema tungojee katika Bwana. Tuwe na subira, tuwe na uvumilivu katika Bwana. Maana yake ni kwamba tuendelee kutembea rohoni. Kwa sababu bila hivyo utajikuta unaenda katika namna ambazo sizo. Kuna watu wengine hapa amemaliza chuo miaka 8 hajapata kazi.
Lakini kuna watu walimaliza chuo sawa na wewe miaka 8 iliyopita, wameajiriwa labda serikalini au kwenye mashirika fulani, wewe una miaka 8 hujaajiriwa. Lakini kesho unapata kazi. Ndani ya mwaka mmoja unafanya vitu ambavyo yule aliyefanya miaka 8 vyote hadi unamzidi. Kwa sababu mtu ameajiriwa miaka 8, labda pengine labda ana mshahara labda si milioni 1, si milioni 2. Sawa? Sijui mshahara shilingi ngapi, lakini sijui kajenga nyumba, kanunua gari, sijui na nini na nini na nini. Sasa wewe unaajiriwa hiyo kazi mshahara wake tu, yani tu umefanya kazi mwaka mmoja, yani mwaka mmoja ushanunua gari, mwaka mmoja ushanunua kiwanja, na sasa hivi nyumba ushajenga na nyumba sasa hivi iko kwenye rinta. Ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo tusiwe watu wa kuhoji sana, why Mungu anafanya hivi? No, you should always be thankful. Yani Mungu yeye aitwe Mungu muda wote. Yeye aitwe Mungu muda wote. Kwa sababu yeye ni Mungu ni Mungu wa urejesho. Yoeli 2:25 anasema atarejesha miaka yote ambayo tumepoteza. So is a God of compensation. Labda kuna baadhi ya watu wamekata tamaa. Yaani kila unachofanya yani hakiendi kabisa, hakiendi. Mpaka unaona kwamba hata yani wale maadui zako, yani kuna watu ambao hawapendi mafanikio yako, umejikuta yani unaona kama vile sasa wanakusema vibaya, unajiona kama yani wewe sasa yani huna sababu tena ya kuishi. Haina sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu Mungu ametoa ahadi nyingi sana kwa wale ambao wanamtumaini yeye. Bwana sifiwe. Kwa mfano ukisoma Ayubu 14:7 mpaka 9, Ayubu 14:7 mpaka 9, Ayubu 14:7 mpaka 9 inaongea habari, nasema kwamba japo mti hukatwa. Ayubu anaongelea mti uliokatwa. Je, wewe ni mti uliokatwa? Wewe ni kama mti uliokatwa? Yaani umepoteza matumaini kabisa. Kuna biashara unafanya, unajikuta kama wewe ni mti uliokatwa, kwa sababu biashara umepata hasara hadi imekula mtaji wote. Umekuwa mti uliokatwa. Lakini Ayubu anasema japo mti hukatwa lakini huchipua tena. Changamoto yote ambayo unapitia ni masomo. Unakuta kama masomo ya kuna kipindi kabisa unahisi kama vile umefika mwisho. Lakini Biblia inasema Methali 24:16 anasema mwenye haki huanguka mara ngapi? Mara 7, lakini atainuka tena. Mwenye haki huanguka mara 7 lakini huinuka tena. Kwa hiyo wewe waambie hao watu ambao wanadhani kwamba wewe umefeli, wasomee hiyo Mika 7:8. Mika 7:8 anasema usifurahi juu yangu adui yangu, usifurahi juu yangu adui yangu, niangukapo nitasimama tena.
Kwa hiyo wana wa Mungu, niwatie moyo. Haijalishi unapitia nini, haijalishi ni maombi umeomba muda mrefu Mungu hajibu, lakini Mungu anakuandalia sehemu nzuri zaidi, isipokuwa tu yuko anakuandaa, yuko anakuandaa uwe tayari kupokea zile baraka. Lakini vile vile Mungu anataka uweze kuthamini kile kitu ambacho atakupatia, kwa sababu kitu kikija rahisi rahisi wakati mwingine anaona kama vile hatuwezi kukithamini. Kwa hiyo anakuandaa ili uweze kuthamini kile kitu. Lakini namba tatu, Mungu anatengeneza njia. Mungu anakuandaa wewe, lakini vile vile anataka uweze kuthamini kile kitu, lakini vile vile anaandaa njia kwa kuondoa maadui ambao wanaweza wakawa vikwazo. Kwa hiyo tuendelee kuwa focused kwake. Na ningependa wakati nahitimisha hili somo sasa, watu wa praise sikuwa nimewaandaa, lakini tutasoma, naomba mtu mmoja achukue mic tusome Zaburi ya 23, alafu tutakuwa tunamaliza somo. Somo letu tunalimaliza kwa kusoma Zaburi ya 23. Naomba mtu achukue mic atusaidie kusoma.
Zaburi ya 23, Biblia inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Mstari wa 6. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amen. Naomba watu tusimame. Naomba tusimame. Naomba ushike na mic. Naomba kila mtu, yani tunafanya ukili, sawa? Naomba kila mtu ashike Biblia yake, tunakiri hii Zaburi. Bwana sifiwe.
Amen.
Tunakiri hii Zaburi. Hakikisha umeshika Biblia yako na uko Zaburi ya 23. Nitahesabu 1 mpaka 3 afu tutaanza. 1, 2, 3. Twende. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Amen. Amen.